Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Haya, mimi niwasalimia, napita kukagua mambo ya maji. Mimi ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji, naitwa Engineer Luhemeja.
Makofi. Msafara wako ni mkubwa, akiwepo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Solwa, Mheshimiwa diwani wa kata hii, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Shinyanga. Tunashukuru sana kwa ajili ya hususan mradi wa maji ambao serikali inatekeleza kwa hisani ya shirika la Life Water. Kata yetu imepata bahati kubwa sana. Wadau hawa wametujengea matundu ya vyoo kwenye shule zote 4 za hii kata, na sio vyoo tu, pamoja na maji. Sasa hii ni shule ya kwanza ambayo sasa, no, shule ya pili ambayo sasa tunapata maji. Maji haya yatakuwa ni msaada sana kwa maendeleo ya shule. Hili ni moja ya maeneo ambayo tulikuwa na shida sana ya maji. Walikuwa wanafuata kama kilomita zaidi ya 5 hadi Shinyanga kule. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tulikuwa na changamoto kubwa.
Kama shule tuna utaratibu wa watoto wetu kupata uji, lakini imefikia hatua hiyo hatua ikashindikana kwa sababu ya maji. Yaani tulikuwa tunaagiza watoto kuleta maji kwenye vidumu kutoka nyumbani, lakini yale maji yalikuwa hayafai hata kuyaangalia.
Lakini sasa tunapata maji. Maji haya yatakuwa na kazi kubwa. Kwanza kwa ajili ya chakula cha wanafunzi, lakini pia maji ya kunywa, usafi wa mazingira pamoja na kusafisha vyumba vya madarasa. Hapo unavyoona hao ni vijana wa darasa la 7. Tuna vijana 76 kwenye shule, na kwa kweli wote wanategemea kufaulu kwenda kidato cha kwanza mwaka ujao.
Baada ya kutangaza kutumia maji, mahudhurio yamekuwa mazuri. Kwa hiyo naamini hata taaluma itakaa vizuri kuanzia sasa.
Kwa hivyo niseme tu kwamba tunashukuru sana. Salamu zetu pia tunarudisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwa ajili ya nchi yetu.
Maji tulikuwa tunafuata na majirani, sasa hivi tumepata hapa shuleni.
Tunaugua matumbo kwa ajili ya maji mabaya. Sasa hivi tunakunywa maji mazuri na sasa hivi tunakuwa na afya njema.
Asanteni sana na choo mmetujengea.